Asasi za kiraia zaidi ya 30 nchini Tanzania chini ya jukwaa la wakurugenzi wa Azaki hii leo wametoa tamko jijini Dar es Salaam juu ya mwenendo wa demokrasia, haki ya kujumuika na uhuru wa kujiunga na vyama nchini. Tamko hili linakuja mara baada ya matukio mbalimbali kujitokeza siku za hivi karibuni ambayo yamekuwa yakiashiria ukiukwaji wa haki za kidemokrasia, uhuru wa kukusanyika na uhuru wa kujiunga na vyama vya siasa, jambo ambalo ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Siku chache zilizopita, msajili wa vyama vya siasa alitangaza kukifutia usajili chama cha siasa cha ACT Wazalendo kwa madai ya kuwa kimeenda kinyume na sheria, jambo ambalo lilizua maswali mengi kwa viongozi wa chama hicho kutokana na sababu alizozitoa msajili kutokuwa na mashiko. Kutokana na hali hii, asasi hizi za kiraia zimeamua kutoa ushauri kwa serikali ya Tanzania, wanasiasa na taifa kwa ujumla.
Msajili wa vyama vya siasa aache kupitisha na kuingilia migogoro ya ndani ya vyama vya siasa na badala yake aongozwe zaidi na hekima katika kusimamia misingi ya demokrasia na haki za wananchi wote kujiunga katika vyama wanavyovitaka bila kuwekewa vikwazo visivyotambulika na sheria za nchi yetu. Viongozi waheshimu sheria za ndani za sheria za nchi na katiba kwa kuacha kuzuia mikutano ya siasa ya ndani na nje. Vyombo vya usalama vihakikishe mikutano ya ndani na nje ya vyama vya siasa vinalindwa badala ya kupigwa marufuku au kuvurugwa. Serikali ihakikishe uhuru wa kujumuika, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanya maandamano ya amani, unaheshimiwa na kulindwa na vyombo vya usalama kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Tunatoa wito pia kwa serikali kuheshimu sheria za nchi na mikataba ya kikanda na kimataifa ambazo zimeridhia kuifuata na kutii ili kujiepusha na uvunjifu usiokuwa wa lazima unaoweza kutuingiza kwenye migogoro ya kidiplomasia na jumuiya za kimataifa. Tunawasihi wanasiasa walioko madarakani na vyama vya siasa vya upinzani waendeshe siasa kwa kuzingatia sheria za nchi na wahakikishe shughuli zao za kisiasa haziwi sehemu ya kuligawa taifa kisiasa, kidini ama kikanda ili kuendeleza amani na umoja wa kitaifa. Tunawashauri Watanzania wote wakiwemo viongozi wa dini, wanahabari, wanazuoni na makundi mengine yote tujitokeze mara kwa mara kukosoa na kushauri serikali pamoja na wanasiasa wa taifa hili pale tunapoona kuwa kuna viashiria vya kupoteza amani yetu. Hii ni kwa sababu madhara yatakayotokana na kuvurugika kwa amani ya nchi yatamgusa kila mmoja, hata yule anaifumbia macho baadhi ya vichocheo vya uvunjifu wa amani yetu. Tunamshauri Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aone umuhimu wa kukutana na vyama vya upinzani nchini ili kukaa katika meza ya mazungumzo kuhusu malalamiko yao ya muda mrefu sasa. Tunamshauri msajili wa vyama vya siasa kutumia vyombo mbalimbali kama baraza la vyama vya siasa, kituo cha demokrasia na viongozi wa dini kutatua changamoto anazoziona katika uendeshaji wa vyama vya siasa nchini badala ya kuamua kila jambo bila kushirikisha wadau. Msajili wa vyama vya siasa tunamshauri badala ya kufikiria kuifuta ACT Wazalendo baada ya siku 14 aunde kamati huru itakayojumuisha makundi mengine huru wakiwemo wanaazaki kuchambua ukweli wa tuhuma zilizokwenda kwa ACT Wazalendo ili kutenda haki kwa pande zote. Lengo ni kujenga na si kujenga chuki na uhasama zaidi. Kwa kuwa lengo letu ni kujenga na si kubomoa, na pia kwa kuwa Azaki ni wadau wakubwa wa maendeleo, kama itampendeza Mheshimiwa Rais wetu, tunaomba kuwa na mkutano wa pamoja na yeye ili tuweze kushauriana naye mambo mengine ya kitaifa ikiwemo hili la demokrasia na uhuru wa raia na vyama vyao.
Lengo kubwa la tamko hili kwanza ni sisi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza majukumu yetu na wajibu wetu kikatiba, kuikosoa kwa malengo mazuri, kuishauri na kuisaidia serikali yetu.
Iliyopo madarakani kwa ridhaa yetu wenyewe pale tunapoona kuna mambo hayaendi kwa namna mojawapo, hayaendi sawa kwa namna moja au nyingine. Asasi za kiraia mara zote tumekuwa ni wadau wazuri wa maendeleo tusiofungamana na upande wowote wa itikadi yoyote ya kisiasa wala ya kidini. Tumekuwa tukisaidia serikali kutoa ajira nchini, kutoa huduma za jamii vijijini, kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu ya uraia, kulinda katiba, haki za binadamu pamoja na mambo mengine mengi. Hivyo basi tunatanguliza kusema chochote tutakachosema katika tamko hili kimelenga katika kujenga taifa letu kwa kulinda upendo, mshikamano, haki, usawa na amani ya nchi.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeonekana kuwa kikwazo kikubwa katika ufanyaji wa mikutano ya siasa inayoruhusiwa kisheria, hasa katika upande wa upinzani. Miongoni mwa asasi ambazo zimetoa tamko hilo ni pamoja na THRDC, New Age Foundation ya APA, Sauti ya Wanawake Ukerewe, OJADAT, Sauti ya Haki Tanzania, Tawia, Jamii Forums, LHRC, Wahamaza pamoja na Dignity Kwanza. Joseph Ugandi wa Watetezi TV, Dar es Salaam.